Wako wapi? Mambo. Njoni, nataka kuwapa chakula. Mmekula? Kweli? Mimi napata tena chakula. Haya, shika hii hapo, kuna chupi. Shika. Zawadi yako. Shika na wewe. Kampe mlezi wako, mwambie tumepewa zawadi. Na wewe utaki? Chukua.
Gigi, mimi sijala bwana.
Sawa. Ujala wewe omba omba, wewe una bajaji unaenda.
Asante.
Unakunywa energy ujala.
Sijala bwana.
Huyu kunywa energy ujala mpenzi wangu.
Fanya hivyo bwana. Wanafanya mipango bwana. Ah, mashallah. Mungu we bwana we. Mungu bwana, asante sana.
Mke kabisa mimi.
Mungu akutangulie. Mungu akutangulie.
Amen.
Una baya wewe haki ya Mungu. Mimi dhambi zako ni game, nitapambana nazo.
By the way, birthday yangu.
Dhambi zako zote nitapambana nazo mimi. Ah, umenikosha mwenyewe. Hayo mikamera yote hiyo. Kweli ugeni rasmi una kazi. Ugeni rasmi kutoka hapo macho yote yanauma, mipicha yote Siku ya kuzaliwa wasiojiweza wako nyuma huko, mamangu wako nyuma huko ndo kambia hao utatu.
Tunapata hapa watoto ambao wasiojiweza. Ni siku yangu ya kuzaliwa. Ngoja niwaone wengine.
Au
Wako huko.
hapo nyuma kaulize wana.
Sasa uniongoze au uko na usafiri?
Unaona wana chombo cha huyo.
Chombo chako kiko wapi? Unanipeleka? Ndio bigi, na ndakupa plate twende. Umeshaibiwa demu wewe. Eh. Ngoja hauna shida ni birthday yangu.
Happy birthday ya Gigi.
Fido dada jana, haki ya Mungu.
Jana nilikuwa na mfuko.
Jana ulikuwa na Fido. Maisha ya kweli usiku nilikuwa nakusikiliza.
Mfuko wa nini kuleni?
Sister, ulikuwa na Fido jana, Fido yuko wapi sasa?
Cha kwako. Ndio.
Jana ulikuwa na Fido, ulikuwa unaruka nani, nilikuwa nasikiliza FM jana.
Ehe, video. Mimi.
Umetrendi sana. Mpaka yule dada mwambie ende Rubiani sijui Nyonzo.
We.
Mimi nilikuwa nakusikiliza.
Sikiza mwanangu, una dada, una nini, kuna boxer, kuna nini, kuna chupi.
Dada, haki ya mimi na kwa mimi na mke kabisa, nipe hizi mbili bwana dada Gigi.
Una mke? Hiyo mbili, moja, kuna wengi.
Nimekusikiliza vyote vile jana. Ah bwana na mke bwana patufu wawili. Dada Gigi Gigi ya soko.
No. Bwana wewe no usitee bange bwana.
Baridi baridi maisha ya kweli. Sana uli nauli dada Gigi mwenyewe unajua. Jana yenyewe umetrend.
Hamna.
Na nyimbo yako mpya nimeisikia dada.
Oya.
Haki ya Mungu. Nyimbo yake mpya Singeli nimesikia.
Umesikia?
Na yule mkaka wa Dodoma nani sijui jina lake nimeisahau. Nani yule?
Nani?
Singeli. Jina lake uliimba naye Singeli bwana, nyimbo mpya.
Nani yule?
Mtaje kwanza, alikuwa anaimba hip hop sasa.
Penzi jipya. Nani?
Hujui kukataa sijui. Hujui kukataa ile nyimbo umeisahau bwana Dagigi na wewe.
Nilikukataa.
Nyimbo inaitwa sijui kukataa. Haki ya Mungu, uongo kwani dada ulikuwa na Fido.
Sitakuwa mimi sijui kukataa, itakuwa nyimbo yangu hiyo.
Nyimbo yako ulimba jana na yule mkaka wa Dodoma.
Ndio, ndio.
Sasa una
Umefurahi, mwambie wife enjoy.
bado poa dada Gigi.
Haina noma, tunampenda mke wako, tunampenda sana.
Hapo yenyewe sahihi. Sahihi dada.
Mwambie tunatoka J5 Gigi kanigea. Wenzio kopi.
Wana familia wana enjoy.
Kifuko leo mnampa mwenyewe.
Umeona Dagigi? Wapo Moroko pale.
Kubwa uje dadangu.
Umesikia wapo pale stendi wenzetu wote.
Nafurahi kukuona kipo hapa.
Maisha ya kweli.
Wako wapi stendi?
Sio watu wa road tu.
Stendi hapo ya
Ngoja tuvuke, ngoja tuvuke.
Ya okay dadangu.
daladala.
Shika kwanza nimpa.
Una baya dada yetu.
Kifuko nimekupa na kiatu nimekupa.
Baya una dada.
Acha uni, mimi mwenyewe muuni bwana.
Hizi nikampe mke wangu zote.
Mimi nafanya kwa mapenzi.
Gigi.
Wewe nimekupa na umeufika kaone.
Da Gigi, hizi nikampe mke wangu yote.
Hebu shika. Huyu muuni huyu, wewe unafikiri utaniachia mimi mjomba wangu mwenyewe katundu.
Moja kwa moja sasa dada, maisha ya kweli. Da Gigi.
Naomba chakula kimoja. Shika, ngoja tuingie pale.
Moja, oa.
Kama hivyo chakula umegawa, kwa nini imekuwa hivi na si kama ambavyo unafanyaga siku zote?
Tumetoa chakula, tumetoa nguo za ndani, crop top, tight, boxer kwa watu wa kiume. I think kuna vitu vidogo sana, they say little thing called love, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini mahitaji madogo madogo sana yanatutatiza binadamu. Kama mimi mwenyewe nimekuwa kwenye mazingira nimevaa chupi moja kwa muda mrefu na mamangu alikuwa hai, unanielewa? Kwa hiyo najua hiyo hali. Au unakuta labda mtoto wa kike nguo ya ndani inamtatiza, tunapata period kila mwezi, unaelewa?
Yeah.
Kuwa mtaani hakumaanishi kwamba wewe period imekata. Unanielewa? Yaani bado utapata period, utapata siku zako. Hedhi ni kitu ambacho amekiumba Mungu. Kwa hiyo sio kila muda, kila mwaka mimi nikienda nitoe pedi sababu sina kampuni ambayo nasimama nayo. Hapana, naweza kufanya vitu vingine. Na nahisi hata kwa sababu yao wameweza kunifanya nimepata riziki.
Sure.
Na hawajui. Mimi nilienda sehemu kwa ajili ya kuomba sponsorship. Nilivyomwambia tu Jay, na shida. Nataka kuwapa kitu watu ambacho labda hawategemei watapewa na mtu tu barabarani. Kwa sababu hakijakaa kwenye thamani sana, ila mwanamke ni vazi la ndani, mwanaume vazi la ndani. Yaani wewe unaweza ukavaa nguo zako nje, ila ukivua nguo kama nguo yako ndani mbaya, yani wewe ni mbaya. Umeelewa? So I was like, let me do this. Na kitu kingine kinachomtesa sana Mtanzania, unaambiwa Mtanzania amani yake ni tumbo. Ikiwa tuna njaa tunafanya chochote. So Mtanzania mimi duniani. Homeless people au watu wenye uhitaji au wanatuoshia magari na kutuambia sijui nipe buku 200. Sio kila mtu anakupa nao, lakini kama unaweza kuwapa wote kwa mara moja zaidi ya 200, ndio nimeona. Alafu birthday yangu hii pia I I think nimefanya vitu vingi pia kumpendeza Mungu, vya kutokumpendeza Mungu pia. Unajua mimi binadamu nishatumia gharama nyingi kwa ajili ya kutaka watu wanione boss baby mjini, taka masta wenzangu waje, lakini kuna muda mwingine unapata fedhea, unapata makasiriko, hasira, they don't really appreciate unachokifanya, si ndio?
Yeah, sure. Yeah.
Ile ni pesa na yale ni mapambo na ile ni thamani unawapa. So this time I just see like instead of kwenda kuwatafuta na kualika mialiko, nilipie kadi, ni print majina yenu moja moja. Maana kila mtu ana jina lake, naanza na Shiva, mwingine ni Aoma, mwingine anaitwa Nganga Nganga, mwingine Kwasu. Kwa hiyo unakuta hawa Wachina ni product tu na sisi wote ni Wachina.
Sure.
Yaani wewe ni wasanii msanii, unajua wewe Mchina si umeimportiwa, mwenyewe niko imported hapa.
Ndio.
Kwa everybody is special. But what about these people? Are they feeling special like we feel navyoalika, navyowafuata, navyowapikia, kwa sababu unashona gauni unahisi you are so special? No, but these people, they never knew nakuja, they don't know me, but I feel home, bro. I feel love kwa mara ya kwanza. Yaani unajua ile kuna mtu anakuja kwenye party yako anapendeza kuliko wewe sasa.
Ndio.
Anakunyong'onyeza. Unamwangalia wewe nilikutuma. Hujui kama hii rangi nimevaa birthday girl. Haya yote ya nini tuamke asubuhi kwenye viblacket vya kutrend. So this time I think si kama hatutokula bata. Tunakula bata. Tena nahisi ni Alhamisi ijayo. Jini elemwa pale.
Ndio.
Kinanuka mbaya. Unajua nikishusha nashusha chupa.
Ndio.
But before sijafanya hivyo, nimefanya nini cha kufanya hata mtu aseme "Gigy kweli birthday yake this time kakua." Mimi nataka watu waone ukuaji wangu tu.
Okay.
Sababu nishafanya mengi baba.
Okay, sasa mtu mwingine anaweza kahisi kwamba hii ni sehemu ya show yako, lakini wako wanaosema kwamba Gigy iko kwenye danger kwa kuexpose maisha yake kwenda kwenye TV, ile reality show.
Any danger is a danger is a danger. Because if you include your life with me, you will be in public. It's very dangerous. Because I'm a reality star and being real is not easy.
Yeah.
Watu hawajui. Unaweza ukasemaje mimi ni mkweli, lakini pia sio mkweli. Mtu mkweli aseme mimi ni mkweli. Mimi watu wananiambia wenyewe ni mkweli. So if you think being close to me or my reality show is danger, it's danger because you are fake. It's danger because you want me to pretend like luxury life. Unataka niwe sijui kinatoke makiwa. Unataka niwe mimi Pepe Kalle. Aka mi Gigy wewe.
Marafiki zako wanakukwepa sana sasa hivi.
Na siwataki kuona. I think I don't have even friends.
Right now.
This is family. Kuna dada yangu, kuna family friends, hapa kuna ndugu sana. Ndio maana nikaona hata tuvae zetu vijora cause trust me, sija post chochote.
Uswahili fulani.
Na mimi birthday yangu ni kesho. You need to know that.
Okay. Yeah.
Leo ni siku ambayo nimeichagua. Inawezekana kesho hata mkaniona nimelala siku nzima. Alafu sina baya cause what I did is not easy to do.
Ndio.
Inawezekana wewe ukajiona mkubwa sana, ai niende mtaani. Mtoto wa mtaani ni so, yani unajua hujui uta communicate, but I feel like I can't communicate with them. Just be one of them.
Wewe Zari kuna namna amekuinspire kwa sababu mambo haya ma realities na nini.
Utaona wanakupokea. Zari? Hapana, hapana. I'm a real star. I'm a real star. From the day natoka.
But she was a friend before.
She's still my friend. She's my sister. She's a successful woman. Huwezi kusema unataka beef na unataka kulogwa, unataka kujamba, kunya. Hebu weka beef na shangazi zako mtaani huko. Mtu anapika miogo naambia miogo yako mibaya. Sasa mtu unajua Zari she's rich, yeah. So I don't really compete with the people. Najua Mungu aliwabariki. Nina compete wale ma competitor. Wewe una compete na mimi? Compete kufa. Me I don't compete. I can't go even try to. Zari amefika sana. Kwa nafasi moja kwenye brand umri you can't. Kashafanya ambavyo mimi ndo naenda kuvifanya. Na Zari tukiongelea kama ameniinspire labda kwenye utoaji, Zari ana moyo sana wa kutoa pia namuonaga.
Okay.
Lakini kusema reality show kaka, bana we. Yeye kwani ni ana reality show na Young and Famous ni yake ni yao, mimi na yangu. Hivyo ya.
Kuna namna imekuweka kwenye matatizo na watu wako karibu kama ulivyosema before na huwataki marafiki.
Yes, imeniweka kwenye matatizo kwa namna moja wanahisi. Unajua binadamu ana roho mbaya sana, na roho mbaya inakujaje pale unavyosema labda mimi niko behind.
Yeah, sure.
Sasa hivi niko in front of the camera. Nikiona fanya chochote. Kwa labda unaweza kaambia je, yo fulani nakuja kwako, lakini kuna kamera hapa. Hasa mbona unajiniambia unakuja na kamera? Do I have to inform you this is not a show, it's not a strategy, it's not a content by the it's a reality.
Not an interview. Yeah.
If nilikupigia, wewe ulijua, sio ulikuwa unanipokea. It's the same thing hata ingekuwa ina kamera. Lakini sio unakuta mtu akamwambia yani Gigy ananitumia, unatumika una nini? Mtu umekaa mashavu amekutoka kama unapuliza moto, mingendo kiakia kama mtoto wa ndege, unatumika akati you are nothing. At least unaweza kuongea kwenye reality yangu ukasema hey, huyu yupo. So na hiyo mentality wanao wasanii wengi. Ni wachache sana unaweza kukuta hawana na hawapendi kutrend kama Feza Kessy, mtu ambaye akatokea tu from nowhere akakusupport. Hata leo nikanishangaza sana Feza, hata wewe ndio mwanangu uko wapi? It's your birthday, let's do something. Lakini unakuta wengi wetu tunaona tutamfaidisha Gigy, watu wataona niende pale wamuone Gigy wa thamani. Ah, mimi ni wa thamani, mimi ni wa juu. Mungu amenithaminisha. Mungu amenichagua. Jeje Mtundu.
Yeah, ndio hivyo.
Una love sana na watoto eh. Una mpango wa kuongeza mtoto mwingine?
Napenda watoto sana, umejuaje? Nakuwaga niko addicted na watoto. I think sina tatizo la kuongeza mtoto, na tatizo la baba wa mtoto.
Okay.
Hapo.
Bado hujapata chaguo sahihi la baba mwingine na mtoto.
Hapo kwenye baba. I think sijajua boyfriend wangu akiamua je, labda nitamzalia, lakini aniombe, anihitaji na anionyeshe nataka. Mimi sio saizi ni bebe mimba. Unajua tu unajua nina kampeni pia sio ujanja inakuja karibuni kwa ajili ya mabinti. Watu ambao walishatumia mihadarati sana, watu ambao labda ndio wapo wanaanza, watu waliotumia pombe zikawaharibu. Kwa hiyo kampeni yangu ya sio ujanja itazungumzia pia kwenye hiyo engo ya mimba na wanafunzi au mimba na mapenzi. So unajua hata wanaume pia nyinyi mnakuaga kwenye physical abuse ya mjui eh? Na sio ujanja kwa mwanamke.
Tunateswa sana.
Mnateseka sana. Na sio wote wanajua. Kwa hiyo kwenye sio ujanja nitamwambia msichana kama una shida na mtoto zako, sababu wewe ni mama, uliumbwa hivyo na una kipawa. Sio unamzalia mwanaume ili awe wako. Na wengi wanafanya hivyo. Na tunaishia kwa masingle mother.
Kumbe
So right now I don't think nataka kumzalia mwanaume. Nikifikia stage nataka mtoto. Tutaenda kama Marekani na
Sasa okay, sasa fine fine, haina shida, tutaedit.
say.
Sasa Gigy, status yako kwenye mahusiano sasa hivi ikoje? Tuko double, tuko single ama
I'm not single. Manager, niongee.
tumruhusu tu? Tuko kwenye penzi la mzungu, na nasikia sikia sasa.
Hapana, ni Mwafrika. Siwezi kukwambia nchi gani, ila ni Mwafrika, let me say labda ni Mtanzania, tena mwenye ndui ilo vimba.
Okay.
Ha. So unajua ndui ukivaa t-shirt imekubana na tuna eh?
Ah, ndio.
Mwenye ndui na mwenye uwezo mzuri mashallah kunifanya nikawa mwanamke nikatulia, kwa sababu nisiwadanganye wa Tanzania, vitu vingi nilivyokuwa navifanya nyuma ni njaa, maisha, familia, ndugu. Kuna muda una sacrifice wewe udhalilike, wengine wapone, but kuna muda unafika unapata mwanaume anakuwa baba, anakuwa mlezi, anakusaidia pia na anakutoa kwenye jambo moja ambalo labda umepitia muda mrefu. Pia nikitoa mwanaume tu kunisaidia, pia na mtu ambaye ananishauri mema, Zamaradi Mketema. Zamaradi kuamua tu kufanya reality show haikuwa rahisi, lakini kuamua kwa manager ni kitu ambacho siwezi kukichezea.
Ndio.
Unaelewa eh?
Ah.
Sababu maisha yangu sijai kumenejiwa mimi, unajua najimanage, wewe kujimanage, hujavaa mkanda wa kubana tumbo, hujavaa kiboksi, gauni la kushona na closet, makeup hujapaka, wigi za hamna hamna 400,000. So you know like kwa msanii ni ngumu peke yake, unahitaji watu. Lakini nani yuko tayari? Mi labda ni Diamond tu, sio Platinum, a a. Ni Diamond ambayo iko chini, huwezi kunipata kirahisi mpaka unichimbe sana. Utumie muda wako kunijua, ndio na utajua thamani yangu utakapofika wapi? Kwa Sonara. So I mean mimi niko kwa Sonara sasa hivi.
Jina la Platinum umelikataa sana hapa.
Anaijua thamani yangu.
Kwani kuna tatizo?
Platinum nani?
Umesema Diamond alafu umesema sio Platinum.
Na Nasibu ni kaka, na hapa nilipo kuna jopo la watu wote hawataki kumdharau kwa sababu na nafasi yake kwenye nchi. Ila kwa mimi sio kaka yangu, ni kaka. Sio ndugu yangu.
Sio kaka yako.
Ni msanii mwenzangu ambaye tulikuwa tunapendana sana kama ndugu.
Ni mwanao mshikaji.
Yaani
Sasa hivi huo undugu umeisha.
hata mapenzi yanaisha, itakuwa urafiki au undugu. Ndugu yako wa kuzaliwa naye anaweza kukukataa. Mama yangu tu mimi si hivi naye kila muda. Who's Diamond then? Ni binadamu na kila mtu ana matakwa yake na maforoji yake. Kama kafollow moyo wake na kuamua kufanya anachokifanya muda huu na yuko kwenye furaha yake, mimi I'm happy for him. A thing is, do I hate him? No. I don't. Hicho ndo tuangalie.
Kupa mwaliko kwenye moja event zake lazima utokee.
Napataga. Lakini siku hizi siko sana into events na mambo yangu ya kufanya na vitu vingi vya kufanya, nina content za kucreate, nina matangazo ya kwenda, nina maduka ya watu wananisubiria nitangaze.
Okay. Yes.
So I just do something necessary. If it's not necessary, nishone gauni la 300,000, sijui 500,000, milioni sijui, nipake makeup 60,000 laki, nitoke hapo niweke ile nywele. Lakini unafika pale, waweza ukasukuma na wale mabodyguard. Ukasema, "Hey! Nyie mnajua nimevaa mshono wa kubana." Unajua? Kwa you need to know unapohitajika sehemu na kuwepo, na ukihitajika utaitwa.
Yeah, sure.
Mimi na value na ni value. Ukinionyesha you need me to be there, of course honey, I'll be there. Sababu nikiwa there, I'm there. With my attitude, my love, my time, my outfit and everything you want me to do. And the drama, nataka kutrend because mimi mtu anavyonialika nataka ninga soko kiki bwana we.
Attitude zako kuna namna zinakusaidiaga ama zinakupunguzia ama zinakupoteza?
I born like this. I don't blame my attitude. Sijai kuilaumu attitude yangu. Nikikudharau nishakudharau. Nikikujambia nishakujambia, huwezi kurudisha shoes ndani. Nikikuchamba nishakuchamba, huwezi kurudisha maneno mdomoni. It's just matter of who am I. I don't take bullshit, you don't have to take it. Kama nakukosea na wewe nikosee sasa. Alafu ni makosa anavyokosana. Oh, jamani mimi napenda.